Huyu mtu najua ameenda pale United Nations General Assembly. Kuitwa tu watu wote wameamuka. Wameenda, amebaki na watu kama 10. Kwa sababu amejulikana dunia nzima ni mtu ya nini? He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan. Na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto Sudan. Anajifanya at what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyo waziri? Anakula nini? Hata yeye amechoka na huo. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Wazungu wanatuuliza hii uongo mlitoa wapi? Watu ya Maa, hii serikali tunaunda inajua shida zenu. Wizi ya mashamba ya Wamaa pale Narok na hapa Kajiado na Ruto ni kitu ambaye haijafanyika tangu tupate uhuru. Huyu Ruto anatembea na PS anaitwa Korir usiku na gari wakiwa wawili kutafuta mashamba ya Wamasai ile ambayo iko haina mtu, alafu wananyakua wanachukua title deed. Pale Ongata Rongai, Ruto alikuwa amepanga kuiba shamba ya PCEA apatie kijana yake ajenge private stadium, ingine ajenge manyumba. Tukamwambia haiwezekani. Pale Kibiko, si ndio? Shamba 1300 acres ya Keekonyokie amechukua, ameiba hiyo shamba. Yeye amegawa 200 acres, hiyo Kasongo amechukua. 100 acres Felix Kosgei, 100 acres huyu kijana anaitwa Dickson Korir. Ingine amegawa eka moja moja, amepatia watu ya kwake kutoka Uasin Gishu na Nandi. Lakini vijana pale wamekatalia pale. Nataka kuambia vijana ya Maa, nyinyi ni shujaa. Shamba yenu itachukuliwa mkiwa mnafanya kazi gani? Vijana wakae gangari. Na mimi nataka niseme, tumeongea nao viongozi. Wale watu wanauziwa mashamba na watu ya Kasongo, hiyo 1 acre 15 million. Msipoteze pesa yenu. Hiyo pesa mkinunua hiyo mashamba itapotea. Tukiingia the second day in office is to cancel all those titles na kurudisha hiyo shamba kwa watu ya Keekonyokie. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House and the installation of a people's government will be done on the ballot box. And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali. Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters. Let me take this opportunity to talk to the middle class. The middle class in this country, for the longest, have been bystanders in the electoral process. The professionals, the bank managers, the lawyers, everybody, they stay at home and wait for other Kenyans to go and vote. They go to play golf, they watch TV, they read novels, they just are just looking.
But when things go wrong in this country like it has happened today, they are the greatest victim. Ruto has destroyed our middle class. The payslip holders have been ruined completely. Businesses are not moving. Pending bills have not been paid. The middle class is destroyed. They are just crying at home. And when you destroy the middle class, you destroy the Kenya's economy because they are the drivers of our economy. I want to make a passionate appeal to our professionals, the payslip holders, the middle class, the bourgeois, that you cannot stay at home and wait for the rest of Kenyans to bring meaningful change. You must be part of this transformation. Because when things go well, when there is good governance, you are the greatest beneficiaries because you are the drivers of our economy. When things go south like they have gone, the middle class is incapacitated. I want to talk to the middle class today and tell them, just like we have asked the Gen Zs, the middle class must lead by example. They must go and register as voters and turn out to vote on the voting day. And if they don't, they should not sit by and cry that things are not working in this country.
Hebu angalieni double speak. Yaani huyu muungwana Ruto amekuwa mtu wa ajabu, anajua kudanganya hata wazungu. Ameenda na wadanganya, anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule, hatutaki mauaji, hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan na huku nyumbani. Tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. Tunajua kwamba dhahabu inayotolewa Darfur inapitia hapa uwanja wetu wa ndege Jomo Kenyatta International Airport kupelekwa Uarabuni, and they change the rules of origin ionekana kama ni dhahabu ya Kenya, na ni dhahabu inatoka Sudan. Hiyo inaitwa blood diamonds, blood gold. Kwa hiyo mambo hayo ni ajabu ya serikali hii, kuna kila sababu wapelekwe nyumbani. Nyinyi Wamasai mko tayari? Wamasai mko tayari? Mtajitokeza. So we actually say this mandate inayokwisha hii ya Haiti ikwisha haraka, watoto wetu warudi nyumbani. Ukienda kunegotiate waendelee, tutajua you are doing it for personal gain, not in the interest of the nation, of the Kenyan people. And if you want that mandate renewed, then involve every Kenyan leader and every Kenyan parent aulizwe, waonaje watoto wetu waendelee kule ya Haiti ama warudi nyumbani. Haiti inasemekana kuna vigenge, kuna goonism, kuna watu ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria kwa wingi zaidi.
Kuna mambo yametendeka tangu achukue nafasi hii: umwagikaji wa damu, mauaji ya vijana, haswa vijana wetu wa Gen Z. Watu wa Kajiado County, kama kuna county imepoteza watu wengi katika ile maandamano yetu ya Azimio 2023, katika maandamano ya mwaka jana ya Gen Z 2024, na juzi tukiwa na makumbusho na Sabasaba, kaunti ya Kajiado had some of the highest casualties. Si Ongata Rongai iko Kajiado County? Watu wengi vijana waliuawa kule Ongata Rongai. Si Kitengela iko Kajiado County? Vijana wengi wameuawa hapa Kitengela, na tunaenda huko kutoka hapa. Kule Mlolongo watu waliuawa, na leo tuko tunasema umwagikaji wa damu kwisha, mauaji ya kiholela, utekaji nyara kwisha, Ruto must. Vile vile katika kanisa hili hapa tuko na mzee Salash. Sijui kama mlimuona mzee wetu amekuwa hapa. Huyu ndio mzazi, babake kijana ofisa wa kwanza Salash aliyeuawa kule Haiti. Maiti ya kwanza kutoka Haiti ilikuja hapa kwenu Kajiado County.
Mimi na huyu Kalonzo tulienda si mbali na hapa, tulienda mazishi kwa boma la mzee huyu Salash. Watu wa serikali ya Kalonzo, ya Kasongo walikuja wakaahidi mambo mengi. Nimeuliza hapa tangu tutoke huko, zile ahadi including ofisa alikuwa mchanga sana na mke mchanga sana, waliahidi watampa kazi. Nimeelezwa hadi sasa yule mjane, the first officer kuuawa Haiti, hajapata kazi. Ahadi walitoa kusaidia mzee na familia hazijatimizwa, bado ni mambo ya uongo. Jana mwili wa pili, maiti ya pili kutoka Haiti imefika Kenya. Huu mwili unapelekwa Machakos, karibu kwa Bwana Victor Munyaka. Officer Nzuve anaenda kuzikwa kule. Tumekuwa Kiambu juzi, Officer Kabiru, serikali ilikuwa imeambia familia mwili haujapatikana. Bwana Ruto ako UN, amesahau ule uongo alikuwa ameambia familia hiyo, na akasema ukweli, Officer Kabiru alikuwa kati ya wale maofisa wa Kenya waliuawa kule Haiti. Na hii ilifanywa kabla mjane kuelezwa, wazazi wa Kabiru kuelezwa. Hadi sasa Kiambu County bado wanangoja huo mwili ufike, haujafika. Leo tukiwa Kajiado County, tunataka tuambie Bwana Ruto, do the honorable thing. Ile mission that was ill-advised, ill-conceived and ill-deployed against court orders that violated our constitution. Twataka hiyo mission ikikwisha, maiti ingine isitoke Haiti, vijana wetu warudishwe wapi? Nyumbani. Hiyo hatutaki kusema tunaomba, we demand. Sababu nimesikia Rais Trump akiongea, and Trump addressed the UN General Assembly for almost 1 hour. Ruto akitoa hotuba yake ameongea eti vile Kenya wataendelea kuwa Haiti. Na Trump mwenye Amerika amesema hakuguzia hiyo jambo. Why are you, Bwana Ruto, mourning louder than the bereaved? Amerika ndio imekuwa inasimamia mambo ya Haiti, ni majirani na Haiti. Na Amerika wamejaribu hii mambo imewashinda. Ule mfupa ulishinda fisi, je, umbwa ataweza? So hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na wezi sema ati watu wa Haiti unawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani.
Hii serikali imeturudisha enzi za nyuma sana. I am very shocked and embarrassed to be a leader in Kenya today. Kwa sababu badala ya kupatia Wakenya maendeleo, tunaenda tunawapatia loose change, kitu inaitwa handouts. Badala ya kupeana pesa ya capitation, watoto wapate 22,000, tunapeana 16,000, tunabaki na 6,000 ya kila mwanafunzi, alafu tunakuja tunapatia mzazi wake 200, alafu anatupigia makofi. It is an embarrassment. Kwa hivyo mimi nawaomba, nimesikia mnaitwa Kajiado, mmeitwa State House, msikose kuenda, endeni, lakini mkumbuke kuna tofauti ya kura na kula. State House tunaenda kukula, lakini wakati wa kura tutapiga kura with our conscience. Enda pale, chukua handout, and I will tell you what the danger is. We have a, yule aliwekelewa ile kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya, si mnamjua? Yule aliwekelewa kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya. Wakati alikuja mbele ya bunge, kamati ya bunge, alisema mali yake yote vile inatoshana. Lakini sasa kwa wiki moja anapeana karibu milioni 20 akifanya harambee. Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa inatoka wapi? Wacha niwaambie, hiyo sio pesa yake. Hakuna mtu amechukua mshahara yake atupatie. Hiyo ni mali yetu, mali ya umma. Na ile kitu inanishangaza ni kwamba tunajaribu kupiga hesabu mahali inatoka hatuoni. Kwa hivyo afadhali yule mwizi unajua anaiba wapi kuliko huyo anaiba na ujue anaiba wapi. So ikifika 2027 hao wezi wote wa Kenya Kwanza tuwapeleke nyumbani.
Huyu rais wetu alipoenda kule, badala ya kujali welfare ya askari zetu kwamba wanaumia kwa nchi ingine, aliongea zaidi kuhusu vile atapewa pesa ndio aendelee na hiyo kazi. Yaani umechaguliwa wewe ni kiongozi wa ward kama hii ya Kaptei North, ukienda bunge wao unaongelelea kuhusu ward nyingine.
Unachaguliwa rais wa Kenya, badala ya kwenda kuongea kuhusu sasa kiangazi imeanza kutushika. Useme Kerio Valley tuko na shida. Useme askari wetu welfare yao wakiwa hapa Kenya kuna shida. Wewe unaenda kuongea kuhusu Haiti. What is your interest, Mr. President, that you talk more of Haiti than the country of Kenya? You are more concerned about the goons and the gangs in Haiti, but you're not concerned about the thuggery that is happening in Nairobi City. Yaani ukora inafanyika sehemu nyingi za nchi, ng'ombe zinaibiwa sehemu tofauti, lakini rais ile anaenda kuongea ni ile inafanyika Haiti. Hiyo ni ungwana kweli? Na ndio kwa maana wengi wetu ambaye tulichaguliwa kwa hiyo chama ya UDA tumesema rais, hatutaendanisha na wewe. Sisi hatutapiga safari ya uongo. Tutapiga safari tofauti, safari ya matumaini, safari ya kuweka Kenya mahali ambapo inafaa. Na nafikiri Mheshimiwa Kalonzo kama aliyekuwa pia Foreign Affairs Minister, you need to address Kasongo in a very good way because he has no diplomacy. Nenda kutangaza kwa nchi ingine kwamba askari amekufa, familia yake haijui, hata haijaambiwa. Wewe unaenda kutangaza watu ati iko mazishi matanga, familia yenyewe haijui. Lack of disrespect, very undiplomatic, insensitive in all manners.
Because you are the alternative government, please, you remain united ili muweze kuonyesha Wakenya uongozi vile unakaa. Juzi rais mwenye ameretire Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba hii serikali imeshindwa na kazi, na nikaona wabunge wenzangu wanalia sana ati Uhuru Kenyatta amesema jambo mbaya. Ndugu zangu, niwaulize, kama ni mambo ya deni la serikali imepanda ama imeshuka? Imepanda. Kwa hiyo tukisema imepanda ni uongo ama tunasema ukweli? Tunasema ukweli. Tunaposema mambo ya SHA imeshinda Wakenya na Wakenya wanaumia, ni ukweli ama ni urongo? Ni ukweli. Tunaposema mambo yetu ya masomo imeharibika, kwa sababu saa hii tukiongea university lecturers wako on strike, capitation haijatumwa mashule na hakuna infrastructure. Tunasema ukweli ama tunasema urongo? Tunasema ukweli. Kwa hivyo Rais Kenyatta ni nini alisema ambayo haijasemwa na Wakenya? Hakuna kitu. So we are saying this government imeshindwa na kazi, kufanya kazi. Na ndio wengi wetu tunasema it is a one term government.
I am increasingly getting very worried about the mental health of our president. I'm very worried because you cannot have a president do things that even a drunken man cannot do. Hakuna mtu hata mtoto wa shule ya msingi anayeweza kutangaza kwamba mtu amekufa kama jamii yake haijajulishwa. And that is why I say I am getting very worried about the mental health of our president. Na kuna vitu viwili, Mheshimiwa Seki, nimegundua tumekuwa tukidanganywa kuhusu William Ruto, na ndio sababu hawa viongozi lazima waungane ili wamtoe. Moja, tumeambiwa hajawahi kunywa pombe katika maisha yake. Mimi siamini maneno yale anasema siku hizi, kama hajaanza ulevi basi kuna kitu ambacho hakiendi vizuri katika akili yake.
Your Excellency, tangu independence, wakati wa Kenyatta mzee, wakati wa Moi, wakati hapo wa Kibaki, serikali ile ya Uhuru Kenyatta, hakuna wakati ambaye tumeona uovu, maovu ya kupeana pesa ya wananchi, pesa ya wananchi, pesa taslim kupeana State House. Unawaita watu kwa njia ya corruption, Kuwabadilisha mawazo yao, unawapatia pesa na huoni aibu, na unaita in thousands. Pesa hiyo haijaweza kuelezwa imetoka wapi. The control of budget, the Auditor General, any other institution, commissions of higher in this country has never, hawajawahi elezea hizi pesa zimetoka wapi. In millions zinatoka kupatia wananchi na ina divert attention ya development. That is why we have a problem in Mashuru Isara Road, kwamba saa hii imekufa na imeisha. Lami ambayo iko na 1 year only, 2 years tangu itengenezwe, imekufa, imeisha, na hakuna vile unaweza repair hiyo barabara.
Wazazi, ningependa kuwaomba kwa heshima kubwa, kwa sababu tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba Kasongo na serikali yake tunaenda kuwatuma nyumbani. Lazima tufanye jambo moja la maana. Vijana wetu wale ambao wanaenda kufanya mtihani wa grade 9, immediately wakimaliza mtihani, tuwachukue tuwasaidie waende wachukue vitambulisho. Wakimaliza kuchukua vitambulisho, wazazi, tafadhali fuatilia waende wajiandikishe kama wapiga kura. Na wazazi niwaulize, tuko na jukumu. Mtoto asikuambie akimaliza kuchukua kitambulisho uione na macho. Ukiiona na macho, aende ajiandikishe kama mpiga kura. Na usimuulize ulichukua kura akwambie ndio, usiridhike. Hakikisha ya kwamba umeiona hiyo kura. Kwa sababu tukisema tunatuma Kasongo na serikali yake nyumbani, lazima tuwe na mpango. Na mpango na silaha ni kura hiyo, ambaye wale hawajajiandikisha wajiandikishe wakati wa uchaguzi ukifika. Kama vile Mheshimiwa Ngogoyo amesema, haitakuwa fujo, itakuwa ni kuwatuma nyumbani kihalali.
Your Excellency, tangu independence, wakati wa Kenyatta mzee, wakati wa Moi, wakati hapo wa Kibaki, serikali ile ya Uhuru Kenyatta, hakuna wakati ambaye tumeona uovu, maovu ya kupeana pesa ya wananchi, pesa ya wananchi, pesa taslim kupeana State House. Unawaita watu kwa njia ya corruption, kuwabadilisha mawazo yao, unawapatia pesa na huoni aibu, na unaita in thousands. Pesa hiyo haijaweza kuelezwa imetoka wapi. The control of budget, the Auditor General, any other institution, commissions of higher in this country has never, hawajawahi elezea hizi pesa zimetoka wapi. In millions zinatoka kupatia wananchi na ina divert attention ya development. That is why we have a problem in Mashuru Isara Road, kwamba saa hii imekufa na imeisha. Lami ambayo iko na 1 year only, 2 years tangu itengenezwe, imekufa, imeisha, na hakuna vile unaweza repair hiyo barabara.